Kuonyesha tukio kubwa kabisa ambalo watu wa kusini wamemfanyia Diamond Platnumz na Wasafi Festival 2023 kutoka kusini Mtwara Ngwanda, leo kinaenda kunukishwa, lakini kikubwa ni hichi. Watu wa Mtwara bwana wameamua kumfanyia surprise Diamond Platnumz kwa kuweza kuonyesha love kubwa, na wana wish ili limfikie Diamond Platnumz na uongozi mzima wa Wasafi. Unajua nini ambacho amekifanya? Hicho nyuma unachokiona bwana, hili ni tawi kama matawi mengine ambayo tunafahamu kuna matawi ya Yanga, Simba, lakini watu wa Mtwara wamejiorganize, wamesema hawa ni fans wa Wasafi Festival 2023 na ni Wasafi. Hapa tunavyoona tuna uongozi mzima wa tawi hili, tunaenda kuzungumza nao sasa, ila wanaombi kwa Diamond Platnumz, uongozi mzima wa Wasafi waweze kufika kwenye hili, waweze kuwafungulia rasmi sasa liweze kutambulika kutoka hapa Sabasaba Mtwara. Lakini mimi nikwambie tu, ngoja nizungumze na baadhi ya viongozi ambao nimekutana nao kwenye tawi hili na I say sana hii imeenda. Hii imeenda 2023 Wasafi Festival Diamond Platnumz, tunaona picha yake hapo nyuma, lakini tuko na viongozi mbalimbali. Kwa hiyo tukianza na kaka yetu mkubwa hapa, naye ataenda kujitambulisha anaitwa nani, tutazungumza naye machache. Mambo vipi brother?
Safi, niambie.
Mzima?
Mambo nini?
Hali?
Uko poa?
Poa ndugu yangu.
Niko vizuri.
Umepoa?
Sana sana.
Sawa bwana. Watu ambao wanakutazama sasa hivi wangeweza kufahamu kwa majina na wewe kwenye hili tawi ni nani? Wadhifa wako kidogo, cheo chako.
Okay, kwa majina naitwa Hafiz Mambo. Mimi ni mwenyekiti wa tawi hili la washabiki wa Diamond Mtwara. Tumefanya jambo hili, surprise hii. Ameonyesha mapenzi makubwa na Diamond Mtwara.
Sawa bwana. Anyway, katika kila kitu ambacho unakifanya kinakuwa na malengo. Lengo kubwa la kuweza kuiweka hapa Mtwara, mwenyekiti, unaweza ukatuambia shida yenu ni nini au mnahitaji nini kutoka kwa Diamond Platnumz na Wasafi?
Okay, kwanza yeye amesema Mtwara nyumbani. Na sisi kama watu wa Mtwara tukaona tufanye jambo hili kumhakikishia hapa kweli ni nyumbani. Tukasema karibu nyumbani, tumejenga tawi ili namba moja Mtwara kwake nyumbani. Amesema alianza festival Mtwara, amerudia tena Mtwara, alinitoa msanii Mtwara, na sisi tuliobaki tumebaki na Diamond Mtwara. Kwa hiyo tunasema Diamond karibu Mtwara, hapa ni nyumbani. Sisi ni wajasiriamali. Sisi ni bodaboda, tunafanya kazi za ufundi na bodaboda, hamna shida, tunapenda tuaje hapa tutembelee, tuongee naye mawili matatu, basi atufahamu sisi tumfahamu. Tulisikia faraja jambo hili akiwepo hapa Mheshimiwa Diamond, kwa sababu yeye ni mkurugenzi wa Wasafi, lakini pia yeye sasa ni rais wa mziki Tanzania. Ameutoa mziki chini, amepeleka mziki juu. Tunamappreciate sana. Tunaomba aje brother atufungulie tawi, mambo mengine yaendelee. Tunashukuru sana.
Sawa. Hayo yalikuwa ni maombi ya mwenyekiti kutoka hapa Sabasaba tawi namba 1 la Wasafi huku Mtwara, lakini ombi lao kubwa ni kwa Diamond Platnumz Simba, wanamuita Chibu Dangote, aweze kufika hapa, aweze kuwafungulia tawi hili ili liwe rasmi sasa kuanza kufanya kazi. Na hawa ni wajasiriamali wadogo wadogo ambao wanasema wao wamemkubali Diamond Platnumz na wamekubali kwamba wamemtoa Harmonize hapa, na Harmonize amekuwa chuma kwa kuwakilisha vizuri watu wa Mtwara. Lakini mwenyekiti, mimi na swali moja la kizushi bwana.
Hamna shida.
Ikitokea Diamond akaja hapa, Ikitokea Diamond akaja leo hii hapa kitu gani mwenyekiti anamwahidi Diamond atakifanya kwa watu wa Mtwara kupitia Wasafi Festival na Wasafi Original?
Ndio. kabisa, Cha kwanza akifika Mheshimiwa Nasibu hapa, kwa sisi tutashukuru sana kufika kwake. Lakini jambo la pili, kwa promo ambayo tumeifanya sisi Mtwara kwa jambo hili la tawi, lakini pia kumsupport Diamond kwenye Mtwara Festival, tunasema kuna jambo kubwa tunalifanya, kubwa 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 kuliko, kwa sababu tunaamini mwezi wa 11 Wasafi itakuwa Mtwara kwa ajili ya kuzindua Wasafi Beti. Tuna jambo kubwa la kufanya lingine zaidi ya hili, sawa. Kwa hiyo maombi langu kwamba Diamond afike, asikie, atuone, apate mpango wetu. Tunataka tuweke banda hapa, tuweke TV, tuweke na kila kitu, maana hapa sasa ni maskani ya Diamond Mtwara. Unasema Diamond sio kwa Mtwara, sisi ndio wenyeji wake na sisi ndio nyumbani na hapa ndio Mtwara. Kwa hiyo Diamond sasa ni mtu wa Mtwara, karibu Mtwara.
Sawa bwana, mimi nadhani hili kwako Chobi limekufikia na naomba likufikie zaidi. Nitakutumia hii linki bwana Chobi, pia bila kumsahau brother Ibrahim nadhani kutoka Wasafi hapo, nitakutumia hii linki uweze kuwaona wadau wa Mtwara wanachokihitaji bwana. Wanahitaji mufike, muko hapa bwana, ni nyuma tu hapo Tiffany Diamond Hotel ukitokea barabara kubwa Sabasaba. Vijana wanawahitaji, wanawasubiria. Mimi nadhani hii video muda wa mchana huu tunawaingizia. Unaitwa nani brother?
Naitwa Abduli.
Naitwa Brother Abdul. Wewe ni nani hapa, una wadhifa gani au una cheo gani kupitia hili tawi la hapa Mtwara?
Mimi ni meneja.
Wewe ni meneja? Wewe huyo bwana ndo meneja wa hapa. Hebu niambie neno moja, kama ikitokea Diamond akafika hapa kwenye tawi lenu na akasema na wabrace kuwafungulia, neno gani la kumwambia Diamond Platnumz?
Da bwana, tutafurahi sana kwa sababu ni muda mrefu sana tuko hapa, tuna kama wiki mzima tuko hapa tumefanya hii kazi. Tutafurahi sana, kikubwa tutafurahi sana, na tunamuomba Bwana Chibu atokee aje kutukatia utepe ili tawi liweze kufunguliwa, liweze kufahamika, kwa sababu wananchi wana kiu, wana kiu kubwa ya kutaka kuona hichi kilichofunikwa hapa. Wanapita wananchi wengi wanauliza atafika saa ngapi, atafika saa ngapi, na sisi tunafadhaika kifupi, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanatukatisha tamaa, wanatuvunjisha mioyo, wanasema hapo hawezi kufika, hawezi kufika. Kwa hiyo tunaomba hii taarifa ipate, aweze kufika aje kutufungulia ile tawi letu, na sisi tufahamike kama tuko pamoja na yeye.
Bwana Chibu, mimi nimekiona kilichofunikwa hapa na ninakielewa bwana, ndugu yetu Nasibu, watu wa Mtwara wanakupenda sana brother. Watu wa Mtwara wanakupenda sana na wanaheshimu mchango wako kwenye sanaa ya music. Lakini la kumalizia, tuko na kaka mkubwa hapa, naye tunataka tufahamu anaitwa nani na pia atatueleza yeye cheo chake kwenye hili tawi. Habari yako brother?
Ah, fresh, niambie.
Mzima?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Thabiti aka Mr. Baki.
Mr.
Mr. Baki.
Bwana, sawa bwana. Hebu tuambie cheo chako na kwenye hili tawi wewe unahitaji Diamond afike na unahitaji kumwahidi nini kwamba Diamond akifika kwenye tawi lenu?
Sisi au kama mimi wakati tunaandaa hili tawi, kwanza ni sio shughuli ndogo ambayo tumeifanya hapa. Mimi brother, nikikwambia hii gharama ya hii dude tulilifanya, tulimweka hadi mlinzi hapa kwa sababu ya kulinda. Yaani Nasibu hapa hata kama pale Tiffany analindwa na bado picha yake hapa inalindwa hapa. Si unanielewa? Gharama tuliyofanya hapa ni kubwa sana, lakini tulitengeneza kwa sababu ya furaha yetu. Sisi hatuhitaji pesa brother, tunahitaji furaha tu. Kama yeye alituheshimisha akasema anakuja Wasafi kuizindulia Mtwara, sisi tulimheshimisha tukamtengenezea hili dude hili. Si unanielewa sio? Ila mimi kuna kitu kimoja tu napenda kuambia. Nasibu anafanya show. Nasibu mwanamuziki. Hata kama watu wanamuita Diamond, lakini ndio jina alizaliwa nayo kwenye vyeti vyake iko hivi, au sio? Yaani Nasibu furaha yake ni kuona watu wamejaa pale Nangwanda. Sasa hawa watu hawa ndio sisi brother. Yaani sisi unatuona hapa. Sisi tuko wengi. Sisi tumeanza kumpenda Nasibu kabla bado hata Harmonize hajaingia WCB brother. Wallahi wa billahi nakwambia. Ila nimwambie tu kabisa kwamba umeumbwa moyo kwa sababu kupenda vizuri. Sisi tumechagua kumpenda Diamond. Wa billahi taufiki.
Bwana, wakazi wa Mtwara mimi sitaki niwaweke sana kwa sababu hii video inatakiwa ipande muda si mrefu. Watu waende wakaijue Mtwara ina nini. Lakini kikubwa mimi ninachoweza kusema kwa watu wote ambao mna uwezo wa kutufuatilia sasa hivi kupitia channel mbalimbali ambazo mnaziona zimeshika mic hii, mimi naomba bwana msupport kazi za wasanii wetu, msupport wasanii wetu kama watu wa Mtwara wanavyosupport kazi ya Diamond Platnumz, wanavyosupport kazi ya Harmonize, wanavyosupport kazi ya Alikiba. Mimi nasema hivi, much respect kwenu wakazi wa Mtwara kwa hichi mlichokifanya kwa Diamond Platnumz. Nadhani next time tutarudi nanyi kuja kuona maendeleo. Kama leo Diamond atakuja hapa, basi nasi tutarudi kwa ajili ya kuwapa pongezi. Si ndivyo ndugu zangu?
Shukrani sana, nashukuru kwa hilo.
Kama Nasibu atakuja hapa, sisi tutarudi tena kwa ajili ya kutoa hichi ambacho tulikuwa tumekianza.
Asante sana.
Sawa bwana, kupitia media zetu ambazo pendwa unazoziangalia sasa hivi, mimi na imani utakuwa umepata mafundisho makubwa sana, lakini wishing kubwa kwako Diamond Platnumz Simba Chui, uweze kuzingatia hili hapa ambalo wadau kutoka hapa Mtwara Sabasaba wanakuhitaji sana siku ya leo uje kuwazindulia tawi lao, na tayari wako wengi sana kwa ajili ya kukusubiria wewe. Mimi nikushauri tu.